Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa ALLYDREAMZ TZA, nilipota wa Ayo TV mkoani Kigoma. Leo hii nakusogezea stori ya kijana Zuberi Ismaili, mkazi wa Kigoma. Yule kijana ambaye aliweza kubuni pikipiki ndogo yenye sifa kama pikipiki kubwa, lakini tofauti yake ilikuwa kutobeba mzigo. Lakini kupitia kipaji hicho ama ubunifu huo wa pikipiki ndogo uliwezesha serikali kumsomesha VETA kama alivyotaka. Na sasa hivi anasomea ufundi magari katika chuo cha VETA mkoani Kigoma. Kuachilia mbali alivyotengeneza pikipiki, baadaye aliweza kutengeneza gari ndogo yenye sifa kama gari kubwa, kuingiza gia na mambo mengine ambayo yalikuwa ndani yake. Sasa hivi yuko chuo cha VETA mkoani Kigoma, anaendeleza ubunifu wake. Leo amekuja na kitu kipya tofauti ambacho anataka kuonyesha Watanzania waweze kukifahamu. Ameweza kutengeneza water pump na pia ameweza kutengeneza sim radio kama yeye anavyoiita, na inatumia kadi ya benki pamoja na kiparata cha kupigia kura.
Wala haikandamizi kitu chochote, inataka tu kadi ya benki. Hapa tunaigeuza. Ukiweka kawaida tu redio ina function kama kawaida.
Haya yote tutayatazama hapa Ayo TV, atatuonesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwanza kabisa nimeunda water pump. Water pump ambayo inavuta maji, kwa sababu nilikuwa naisema water pump na nimeunda water pump, mlikuwa mnaiona ilivyokuwa mbovu, sasa nimeikamilisha. Nimeamua nikamilishe ili Watanzania waishuhudie zaidi, ili waione inavyo function. Hii water pump iko tofauti na water pump zingine, kwa sababu hii water pump inavuta maji, sawa? Unachukulia mfano labda umeweka mashine, sawa? Mashine ambayo inavuta maji, hiyo water pump yenyewe inapeleka kwenye tenki. Mara nyingi sana zile tenki za watu wakiweka ile mashine, ule mpira unaoingiza kwenye tenki, uwaga tenki likijaa inamwaga. Umeona? Sasa lakini water pump hii itakapojaza chombo kile, sawa? Yale maji hayamwagiki. Sawa, hapo namaanisha kwamba hata kama umeweka mashine yako inavuta maji kupeleka kwenye tenki, umeweka saa moja kwamba itakapojaa saa 7 uamke uende ukazime mashine. Hii water pump unaiweka inavuta maji inapeleka kwenye tenki, tenki ile endapo litajaa, mashine yenyewe inajizima, inakata moto, haiwezi ikawaka. Ina sensa ambayo nimeibuni, sense ya kawaida tu ndogo. Sense ile ina function ambayo ukiiweka kwenye maji, sawa? Sense ile ukiishika mkononi kawaida, unaweza ukaiweka juu juu chini chini juu, ile sense ikawasha mashine. Ila unaweza ukaigeuza juu chini chini juu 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 chini, mashine ikakata. Umeona? Pale namaanisha kwamba sensa ile sensa inabidi uichukue, kazi yake sasa ni kutizama yale maji. Inabidi yatizame yale maji kwamba endapo yatakapojaa yasimwagike. Kwa hiyo inabaki inachungana na yale maji kwamba yatakapojaa tu mashine inazima, haiwezi kawaka.
Okay, kitu kingine ambacho umetuletea leo, yani ubunifu mpya kabisa.
Ubunifu mpya mwingine ambao nimewaletea ni hii sim radio, sawa? Sim radio hizi, hii sim radio ina function kwa kupitia sensor hii niliyoiunda touch. Hapa nimekuundia touch. Touch ni nimekuchukulia hii white paper hii na karatasi ya kawaida ile nyepesi, sawa? Nimebuni hii sensor, alafu pia kwenye sim radio pia kuna radio yake. Radio yake. Hii radio yake. Hii radio huwa inatumia kadi ya benki, sawa?
Kadi hizi za benki kabisa, tukienda kuchukua pesa nini?
Kadi ya benki ya CRDB unaichukua unaidumbukizia ndani ya hii radio, sawa? Lakini radio hii utakapoidumbukizia kiparata kwa sababu kadi ya benki na kiparata vinalingana, sawa? Kwa hiyo kiparata cha mpiga kura utakapoingiza kwenye radio, endapo ikiona ni kiparata, hii radio haiwaki paka kadi ya benki.
Pata hichi cha kupigia kura.
Haiza
Kwamba labda tukiweka hiyo kadi ya benki kuna pesa ambazo zinakuwa zinatoka kidogo kidogo ama makato katika makato.
amna, ni usalama kabisa na pesa yako, ni usalama na pesa yako, haikati, haichukui hata mia, hata kadi iwe haina hata mia, lakini mradi tu iwe kadi ya benki.
Kwa nini sasa uliamua ubunifu wa kutumia kadi ya benki tofauti na vipalata, kwamba ukiweka kipalata issue haiwaki? Ilikuwa ni tofauti
Nimependa niunde kadi ya benki kwa sababu ni wazo ambalo lilinijia, na kabla kunijia hilo wazo, kabla ya kuiunda radio hii, sawa, niliomba kwanza ushauri kwa Antony Mavunde. Alinishauri, aliniambia niunde, sawa. Nikaona haina shida, nikaunda, kwa sababu nilikuwa najua moja kwa moja inaweza ikawa kesi, sawa, kwa sababu natumia hii ni ya watu, sio ya kwangu hii, vitu vya benki.
vitu vya benki. Akakupa ruhusa.
Akanipa ruhusa, akasema fanya, akasema haina shida. Mimi nikakusanya usiku huo huo nilikamilisha. Wazo liliponijia na nilikamilisha muda huo huo.
Okay.
Sasa tuonyeshe namna labda hii sim benki, sijui sim radio inavyowaka na
Sim radio sasa hapa tunafanya hivi. Unanielewa?
yenyewe unapiga unakuwa unampigia mtu au ni aje?
Hapa unampigia mtu na unaongea naye kama kawaida, sawa?
Na kama ni studio au ni media, kituo cha utangazaji.
Inakuwa kama media. Inakuwa kama yap, inakuwa kama kituo cha utangazaji hapa. Unanielewa hapa kwenye hii radio hapa. Sasa hapa tunachomeka kadi ya benki. Na kadi jinsi utakavyochomeka, chomeka kama unavyoingizaga kwenye ATM. Sawa, kwenye ATM usigeuze kadi.
Bwana, hii ni sabufa au ni nini? Ni speaker ambazo ulitengeneza tofauti.
Ni speaker tu ya kawaida.
Okay.
Unanielewa? Sasa hapa sasa unaona hapa taa hili linawaka. Hili taa. Unanielewa hili taa hili? Sasa hapa natoa kadi hii. Takapotoa kadi lazima redio izime. Ila nikigeuza kadi, nikigeuza. Unaelewa? Hapa haiwezi kawa kwa sababu switch ambazo wengine unaweza ukabuni waliozoea kwamba hii kadi unapoingiza labda inaenda inakandamiza kitu fulani. Wala haikandamizi kitu chochote, inataka tu kadi ya benki. Haikandamizi chochote, ni kadi.
Na kwamba hata ukiweka kadi hiyo ya benki pesa ukatwi.
Pesa ukatwi hata 100, ila kimradi tu itwe kadi ya benki.
Ikiwa na sensa tu ile ya mambo ya ATM nini.
Mambo ya ATM ni redio ina function kama kawaida. Iwe tu kadi ya benki, usiingize kiparata. Hapa tunaigeuza. Ukiweka kawaida tu redio ina function kama kawaida.
Bwana, huu ni ubunifu wa kijana Zuberi. Tumeona tofauti ya redio hii inatumia kadi ya benki na kiparata. Huko kwenye upande wa kiparata huwa inakuwaje tofauti sasa ya huku na huku?
Sasa hapa okay, hapa si nilikuwekea kiparata. Kiparata, kazi ya hichi kiparata. Kazi ya hichi kiparata. Sawa, unanielewa? Kwamba hapa nimekuundia sound ya mtu kama mtu ambavyo wanaongea, sawa, studio, kwa sababu akiongea kuna sauti inatoka, sawa, kwenye speaker.
Akiwa kwenye kituo cha redio anatangaza vile.
Sasa itatokaje? Ndio unaongea kupitia mic hii, ina function kupitia hichi kiparata. Kwenye hichi kiparata ndio ina function, sawa. Sasa hapa
Na kiparata ni lazima kiwe chako, hata changu mimi nikiweka tu inachukua
hata cha kwako tu mradi kiwe ni kiparata, sawa.
cha kupigia kura.
Kiparata cha kupigia kula.
Okay.
Hapa unasogeza hii switch nimekuwekea hii, unanielewa?
Bwana.
Hapa sasa nikipuliza hapa huisikii redio kama inalia mpaka uweke kiparata. Hapa unadumkiza kiparata, unaisikia huku huku huku,
Bwana, labda itakuwa ni wewe tu, labda nishike na mimi nisikie. Hii ni mic ya mtangazaji.
puliza puliza, weka.
Yeah.
Hichi ni kituo cha redio, unanielewa? Hichi ni kituo cha redio. Unafanya hivi sasa hapa, unaona unapokuwa sasa kwenye media ndani, unabidi unavaa hichi kitu hichi, unaelewa kitu hichi, vaa
Earphone. Bwana, nishikie kwanza, nishikie mitambo hii.
sasa. Hapo umevaa sasa. Hapa sasa, ili uelewe ina function vipi, unashika hii sasa hapa.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana. Nasikia ninakuwa najisikia mimi.
Yani hapo unajisikia wewe, sawa? Na ukiweka mziki unasikia kama kawaida, unajisikia wewe pia na mziki. Licha ya kujisikia wewe, nikakuwekea na hii simu hapa. Kwa hiyo simu hii mtu akituma message unasoma kama kawaida, mziki unapiga kama kawaida, kama unatangaza unarusha.
Kwa hiyo umeifanya kama kompyuta vile, kompyuta.
Hii simu nimeitengeneza, nimeifanya kama vile kompyuta. Sawa, kwa sababu kupitia
Hebu tuwekee burudani ya muziki kwanza tuone hapo.
hapa sasa tunaweka hivi. Haya, hapo. Hapa sasa tumeweka mziki kupitia ile kadi, sawa? So useme labda eti kadi inavyolia hivi mziki labda ila ndio inaenda inapungua taratibu. Hata 100 haukatwi. Haukatwi hata 100. Unaona?
Shika hii kwanza.
Hii hapa. Hichi kifaa hichi. Ili tundu hili la kudumbukiza hapa. Hii nilikuwekea kama ile option ya simu, si unaielewa? Option kwamba kuna huku ukija upande huku una back, huku unaingia kwenye ile option ili kama unataka ukafute mziki ndio unatumia hii hapa. Na hichi chekundu cha kuwekea hapa, hii ni back, unarudi nyuma. Unarudi nyuma au unaingia kwenye contact name. Unaingia kwenye majina hapa kama labda una shida kuwasiliana na nani na mtu yoyote aliyopo mbali sehemu yoyote. Sawa? Hapa kuna mtandao. Mtandao kwenye hichi kitu waga inazinguaga sana. Umeona? Kwa sababu kipindi kwa nimeenda kupigia hela hii, mtandao ulinizingua. Umeona? Kuna sehemu sasa nilirudisha kwa sababu ya mtandao hausomi.
Nikawaza ni nini tatizo? Mtandao tatizo, nikaondoa nikabuni sasa ule mnara.
Ule mnara mrefu.
Nikabuni sasa ule mnara kupitia tatizo hili lililojitokeza hapa. Kwa sababu tatizo la hapa ni la mtandao, zinashuka sana, lakini hizi ni batani.
Na hizi ni button au ni nini? Za
Hizi ni batani za kukujulisha kama labda unataka uchati na mtu yoyote umtumie message, ndio unatumia batani hizi. Unatumia batani hizi 1 2 3 4 5 6 7, kama kawaida unaandika majina yote hapa, unatumia batani hizi.
Okay, sasa labda mtu mwingine atakuwa anajiuliza bwana, hii ni simu. Ulichukua simu ukaibomoa bomoa ukatengeneza mfumo huu au ikoje?
Ilikuwa simu ilikufa, sawa? Na nikuta ishaitupa. Sasa nikasema kwa nini waitupe? Nikaiogota, nikaja nikaifufua, nikaitengeneza kimstaili hii inayotaka mimi. Sitaki kistaili anayotaka tena mzungu, mimi nayo ninavyotaka. Mzungu akukuwekea touch, alikuwekea button, ila mimi nikaweka touch.
Kwa hiyo hii ni maalum sasa kwa wakati ukiwa studio unatangaza matangazo ya radio, ndio unakuwa unasoma zile message za wasikilizaji.
Wale wasikilizaji wanatuma message kutoka wapi wapi? Hapa zinaingia hapo, unawatajia tu hizi namba za humu ndani.
Okay. Sasa hapa unaweza kutuonyesha, mtu mwingine atakuwa na wasiwasi bwana, utakuwa umetengeneza, tuonyeshe mitambo labda ili umuaminishe kwamba ulibuni wewe na aone nyaya zile za ndani.
Mitambo hii nimeibandikia gundi, sawa? Nikisema nibandue hapa nabandua gundi itairudishia siku nyingine, lakini naifumua hapa hapa nafumua.
Kwa ajili ya Watanzania ili waone ubunifu wako.
Watanzania waone ubunifu, ila naifumua hapa hapa naifumua.
Bwana anatuonyesha ndani alivyoweza kubuni kijana huyu Zuberi kutoka katika mkoa wa Kigoma, na alikuwa ameweka gundi kabisa. Mtu mwingine anaweza kuona ni janja janja hii bila kumuonyesha, si ndio hivyo?
Lazima atasema janja janja bila kuona mitambo. Humu ni mitambo imesukwa.
Na ili kuchukua siku ngapi kukamilisha kitu kama hiki?
Hii ilichukua kama wiki mbili.
Bwana. Kwa hiyo vifaa ulivitoa wapi? Uliagiza ama ni
Vifaa. Si kama hivi natafuta, nikwambia nikienda kule Ujiji kule nakuta wamenikusanyia. Umeona hapa sasa nilivyokuwekea. Sawa, speaker hii. Hii ndio ile speaker ambayo kama labda unatembea, si lazima utembee na speaker hili likubwa. Unaweza kutumia ka speaker ka humu humu. Ndio maana kiparato umekiona kule kikija kinapita mle, kinapita mle, kinakuja kina function hapa. Kwa sababu hili box likiona hichi kiparata hichi, lazima li function liunganishe waya huu na huu ugusane kupitia kiparata hichi.
Okay.
Unanielewa?
Okay. Bwana, ni mambo ya ubunifu. Kwa hiyo hapa ukirudishia kitu kinaendelea kuwaka.
Kama lisha kurudishia hapa hapa, naweza kuwashia hapa hapa na kikawaka hivi hivi nimekifumua.
Vitu gani sasa, labda vifaa gani ambavyo vilikuchukua yani gharama kubwa sana ili kuweza kukamilisha, yani bei kuvinunua labda?
Hapa ilinila tu ni gundi tu.
Gundi.
Bas, gundi tu ndio ilinila hela. Na ilinila ni kwenye 4,000 5,000.
Na hizi labda hizi button za hapa zina kazi gani? Hii switch ya hapa nini? Naona kuna USB, kazi yake ni nini?
Hapa USB hii ni USB, sawa. USB nimekuwekea hii ni inaunganisha ile mic, sawa. Mic nimekuwekea mic. Alafu hapa switch hii ni switch ya kuruhusu speaker ndani ilie au isilie. Utakapoifunga hivi, sawa, hapo unamaanisha unataka utumie speaker ya nje hii kubwa. Unanielewa? Kwa hiyo utakapoiweka switch on ina function humu ndani. Unanielewa? Ina function humu ndani. Sasa aka kajarumu nikikasukuma hapa nakuwa nimeruhusu mic sasa ndio ifanye kazi. Sasa nikirudisha nyuma, kwa sababu mic na redio ambayo inatumia sim banking haipatani, zimepishana hivi kidogo. Kwa hiyo inabidi unapoweka sim banking mic ivute hivi.
Okay.
Umenielewa?
Sasa na upande wa labda kuna memory au ni nini ambavyo umeviunda humu ndani?
Hapa unaona hii haitumii memory.
Kwa sababu tunasikia muziki.
Hii haitumii memory hii.
Okay.
Hii haitumii memory, inayo ndani kwa ndani ni ukubwa wake. Memory tu iko humu.
Kwa hiyo ule muziki ambao tunausikia kwenye radio humu unatokea wapi? Huko.
Huu mziki unatokea humu kupitia ile kadi ya benki ndio unatokea humu ule mziki.
Bwana, hebu tuwekee tena tuone muziki ukilia kutokea huko kwenye kadi ya benki. Hizi speaker za simu au ni za nini?
Hizi speaker za humu ni za humu ndani, ndio ile speaker ambayo nilikuonesha ndogo iko humu ndani. Kwa hiyo hapo unatumia ni speaker ya humu ndani.
Kwa hiyo hii sasa unakuwa unatachia. Hapa mimi sijaelewa, umeniacha njia panda. Hapa unatouch nini?
Yaani hapa hichi kilikuwa ni kioo cha simu ile ya kawaida. Sawa, ile ya button, lakini nilikikata nikaja nikakiweka kwenye sim benki kiwe kina function kama touch.
Sawa. Kwa hiyo hapa kina function kama touch unavyoiona touch. Ukigusa tu kama kawaida inabadilika.
Na mimi ngoja nijaribu. Wapi?
Gusa hapa.
Hapa.
Unaelewa hapo sasa. Hapa ina function kama touch. Hii ilikuwa ni
Kwa hiyo lakini sasa uhusiano wa kifaa hiki na upande wa simu havihusiani au?
hapa kwa sababu moto unaotoka kwenye simu humu, hii inategemea moto unaotoka huku kwenye hii mashine hii. Ndio moto inategemea huku. Sawa? Lakini hii inafanya kazi kama kazi na hii inafanya kazi kama kazi yake. Sawa? Lakini moto inategemea sehemu hii moja kutokea humu.
Labda sasa matarajio yako ni nini baada ya kutengeneza kitu hiki?
Matarajio yangu, sawa. Simuelewa kama hapa niko shule. Sawa, na ninasoma ni kwenye magari.
Stopishe kidogo mziki.
Hapa niko shule, sawa. Na ninasoma, sawa, umeme wa magari, sawa. Serikali yenyewe ndio inajua moja kwa moja kwamba nikisoma nitakapomaliza yenyewe itanipeleka wapi. Sawa? Huenda itaenda kukaa nyumbani au itanitafutia kiwanda, itanipeleka gereji, sawa? Yote sawa, lakini wazo linalonijia kwenye akili yangu niunde kitu. Sitaki linipite. Sitaki lipite hivi hivi, litakalonijia naunda.
Kwa hiyo lakini ni muda gani mwafaka au wakati gani ambao huwa unakaa kitu kinakujia kichwani na kuamua kubuni?
Wazo mara nyingi huwa inanijia ni mida ya jioni tu.
Ukiwa umetulia, sio usiku nini ile kulala.
Ehe. Nikiwa nimetulia ninavyokuambia kwamba nikikaa peke yangu, sawa, mawazo yana change sana ile akili kufikiria.
Kwa hiyo wanafunzi wenzako hakuna ambao mnashirikiana kupeana mawazo, bwana tutengeneze kitu hichi hichi, au ni wewe mwenyewe unajishauri
Najishauri. Alafu nikisha shauri, ile shauri nishaipata, ndio naomba sasa ushauri.
kwa wanafunzi wenzako?
Ehe, kwa wanafunzi wenzangu, kwa sababu wazo likinijia ndio naomba ushauri nifanye, tufanye, fanya, naunda.
Okay. Sasa tumeona umetengeneza kitu cha water pump. Tuelekeze sasa namna ulivyosema mwanzo maji hayawezi kumwagika, utuelekeze hapo.
Sasa hapa tunakuja sasa ni kwenye water pump. Hii water pump, unanielewa? Water pump inawashangaza sana watu.
Lakini sasa hii mipira bwana midogo na umesema kwenye matanki makubwa, hii inakuwaje mtu akihitaji kununua kama?
Aha. Kwa hiyo hapa nimekuundia ni mfano tu, kama vifaa vipo naunda kubwa ambayo inavuta.
Ni mfano.
Kwa hapa nimekuundia mfano mdogo.
Okay. Ni mfano. Kwa hiyo ukihitaji mtu akitokea anakupa vifaa vikubwa unaweza kuunda.
Naunda nabuni.
Kwanza kwa kwanza hapa ulitumia vitu gani na vitu gani ili kukamilisha hii?
Hapa nimetumia mota, waya na hizi plastiki cover na bomba. Sawa, na waya ambazo natumiaga kuundia vitu mbalimbali. Haya sasa tunakuja, hii ndio sensor. Sensor hii. Hii ndio sensor ambayo inatumika kwenye water pump. Sawa? Hii ndio inafanya kazi, ndio tunasema akili ya hii water pump hii. Kwa sababu hiki hakiwezi kujiongoza bila hii. Kwa sababu hii ndio inawasha inazima kupitia haka kitu.
Okay.
Umeelewa? Sasa hapa
Na hii inatumia ni betri za simu, zote ni betri za simu, sio?
ni betri ya simu tu. Yaani hapa ni betri ya simu ndio inafanya kazi, ina function.
Na kwamba ukipata sasa hivyo vifaa vikubwa, hicho kifaa kitakuwa kinatumia umeme au ni betri za simu hivyo hivyo?
Umeme au kama ni mota ina uwezo wa kufunction kwenye DC itatumia DC.
Okay. Eleza.
Sasa hapa tunaifanya hivi.
Bwana, hii ni water pump na kijana Zuberi anaendelea kutuelekeza tukiwa hapa hapa chuoni. Sasa hivi umebakiza kama miezi mingapi ili uweze kumaliza?
Ni miezi miwili tu.
Na wakumbushe wa Tanzania sasa unachukua kozi gani kwa?
Hapa nachukua auto electric, umeme wa magari tu.
Na bado miezi miwili tu ukamilishe.
Na bado miezi miwili tunachukua auto electric na MVM.
Okay. Naona fundi wetu anaendelea kurekebisha mitambo hususan upande wa betri, naona imecheza. Huwa unafanya service kweli? Au ukisha buni ndo forever imeisha?
Service lazima ufanye. Service lazima ufanye pale itakapozingua. Lazima service.
Kubadilisha vifaa ambavyo vimeharibika nini?
Vifaa vinaharibika kwa sababu hivi vinachoka. Hasa hususan hivi vya maji, kutu mara kwa mara.
Okay. Ushafanya ubunifu mwingi sana kuanzia kwenye pikipiki zile mbili ambazo ulitengeneza mwanzo, kwenye gari. Mtu mwingine atakuwa anaona kwamba ni vitu vya kitoto toto, yani akili ya kitoto. Wewe unaweza kumwambiaje kuhusiana na
Jamani, kwa sababu ni wengi sana wanasema hivyo, kwa sababu nimeona kuna comment moja YouTube wanasema udogo Aache kuunda hivyo vya katuni, atundie kitu chenyewe, kitu kamili.
kwenye YouTube?
Wewe aliyekwambia siwezi nani? Unajua wanasema hivyo labda wanahisi mimi siwezi. Unaelewa?
Kubuni vile vitu ambavyo vinaonekana.
Si, kubuni vile vitu ambavyo vinaonekana, sawa, vitu ambavyo natamani kwanza, natamani na mimi niunde kitu ambacho kinaonekana, ambacho naweza kakaa kikanitoa hapa kikanipeleka Ujiji kule.
Labda gari vile, gari lako.
Gari langu mwenyewe. Sasa watu kwenye comment wanakosa sijui la kuandika, wanaandika upuuzi tu. Unanielewa? Wanaandika upuuzi tu. Sasa vifaa, nakosa vifaa.
Vifaa. Lakini sasa nani naibu waziri nani Antony Mavunde waga unawasiliana naye kwenye WhatsApp au mnapigiana simu kawaida?
Waga tunaongea kwenye simu ya kawaida tu.
Lakini hata WhatsApp pia nini?
Kama kawaida, hata WhatsApp naongea naye.
Ukimuomba ushauri.
Ananishauri kama kawaida. Na ndio maana kwanza hata hii sim benki jinsi ya kuiunda kwanza. Kwanza ni ile wazo lilivyonijia kwanza nikashtuka. Hivi niunde kweli au ndo kesi yenyewe hiyo? Lakini kumwomba ushauri akasema unda mapema. Sasa hapa sasa tunaangalia hapa. Unanielewa? Hapa nilipokuwekea, unaelewa hii sensa hii? Kwamba atakapokuwekea hivi, tapoiweka hivi, takapokuwekea hivi, hivi lazima izime, hivi lazima iwake. Unaelewa? Na ukiweka hivi inawaka na inaanza kuvuta maji. Unaelewa?
Kwamba haina switch lakini ni nini? Yani tuelekeze ni switch ama ni nini?
Hii ni sensor switch, yani sensor imekaa kama switch pia.
Lakini sio kwamba ni kibata ni fulani unabonyeza na zima.
Sasa hicho sasa kibatani cha ndio tofauti wake huo.
Ni tofauti.
Hichi maji yakijaa kinajibonyeza chenyewe. Sawa, na soba hatani, hii ni sensor yenyewe. Sawa. Ukiweka hivi lazima ivute maji, sawa. Inavuta maji inaleta huku. Utakapoweka hivi juu juu chini chini juu inazima, sawa. Kwa maana hapa namaanisha, sawa, hapa inapofanya hivi inavuta maji. Ukiweka hivi juu inazima. Hii kazi najua huiwezi. Kwamba eti kila chombo kitakapojaa ufanye hivi hiyo kazi ishapitwa na wakati. Sasa cha kufanya sasa, unaweka hii sensor inatizama maji haya. Inatizama maji.
Kwa kwenye chombo chako kama ni ndoo unaweka juu.
Unaweka juu hapo inatizama maji, yale maji yanavutwa sasa. Unanielewa? Maji yale yanavutwa, yanavutwa, yanavutwa. Endapo atakapojaa, hii switch inajizima yenyewe. Hapa situmii switch wala situmii remote. Unanielewa? Hapa inajizima yenyewe, inajizima yenyewe.
Ikishaona chombo kimefikia kwamba maji yanataka kujaa yenyewe automatic.
Automatic inajizima. Na endapo kama chombo hakikujaa vizuri, utajiona tena inajiwasha. Sio kama hapa. Sasa imejaa hapa. Haya maji sheria zake sasa haitakiwi ukayatumia. Maji haya yakishajaa hapa, maji usiyatumie. Utakachokifanya sasa ni kuacha hapa kwenda kuzima mashine. Kama hautozima mashine, sawa, kwa kuamini kwamba eti imeshazima kwa sababu maji yamejaa. Haya maji ukianza kuyatumia tu lazima ijiwashe tena kule iendelee kumimina. Kama hapo umeona hapa nimekuzibia kidole hapa. Nikifunua hapa lazima inajiwasha kule. Maji kule yameisha.
Okay.
Maji hapa tunaongeza maji kwanza.
Bwana, ni mambo ya ubunifu huu.
Tunaongeza maji. Sasa hapa naona unaona sasa hapa jinsi nikipunguza maji haya, ndapo yapunguza tu, sawa. Mashine huku lazima iwake ianze kumimina tena upya. Takapozuia huku maji yakijaa huku tayari inajizima kule. Haiwezi ikawaka kwa sababu maji yamejaa. Utakapoyaruhusu tu huku maji yatoke, lazima mashine tena ianze kumwaga maji kumimina.
Okay, sasa tumeona hapa juu kuna vifaa. Labda unaweza kutuelezea kwa ufupi, umetumia nini na nini kwa ufupi sana.
Ndio kama hivi nilivyokuambia kwamba nimetumia plastiki na hizi taa nilizokuwekea hapa. Sawa, ni maana yake sasa kwa sababu hii mashine inaweza ikawaka, uwakaji wake mara nyingi sana ni kimya, sawa.
Zina maana yake, zina maana yake.
Huwezi ukagundua kwamba hapa mashine imewaka au haijawaka, ndio maana nikakuwekea taa hizi. Mashine endapo itawaka lazima taa hizi ziwake, sawa. Na itakapokata mashine ikizima, taa zote zinazima, kwa sababu waka kanazima mashine nzima kwa ujumla. Hii ni water pump so ya kwanza, sawa. Hii ni kama ya pili, sawa, kwa sababu niko VETA hapa. Hii ni water pump ya pili. Ile ya kwanza ile niliyoonyesha pale niliharibu, nikabuni sasa hii hapa sasa. Umeona? Hili wazo liko kichwani, sawa. Hii sijatengenezewa, nimetengeneza mimi mwenyewe.
Okay.
Umeelewa? Kutokana na knowledge yangu ambacho nafikiria, ndio maana kwamba wazo nalo nijia sitaki lipite, lazima niunde hata kama ni kidogo, kwa sababu watu Wengine wananishauri kwamba usitegemee kuajiriwa dogo, hata kazi ya ubunifu itakulipa pia. Umeelewa? Wananishauri wengi.
Okay. Sasa baada ya kubuni hivi kama water pump na hii umesema sim studios ndio hivyo?
Media.
Media na wanafunzi wanatoa maoni gani pamoja na walimu hapa wanaokuzunguka katika chuo hiki?
Wananisapoti. Wananisapoti sana. Sawa, pindi napokaa wazo likinijia nikianza kuunda tu unashangaa ukajitokeza, tumekaa tunapiga story. Yaani maisha safi kabisa. Na nazidi kuunda, kuumua vitu vizuri zaidi na wanafurahi na ubunifu wangu. Vifaa tu hamna, lakini kama mimi napata vifaa, sawa, natoka huku natoka kwenye vitoi, naunda vitoi kwa sababu wanakwambia hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mambo taratibu. Nimeanza huku, nimeonyesha ubunifu huu ni mdogo sana, sawa? Bado kidogo niko chini, sawa? Lakini nitakapopata vifaa ndio nitakapozidi kudevelop. Nazidi kuinuka, hata mawazo pia yanazidi kutanuka. Pia kuna kama mtu mmoja hivi nani huko Kilimanjaro, tena namshukuru sana kwa sababu kaniambia nitakapomaliza hapa nikimaliza niende Kilimanjaro, sawa? Kuna pikipiki anayo, sawa, pikipiki kubwa. Ile pikipiki anataka nimdesignia kutoka kwenye ile pikipiki yake nimuundie mfano wa gari ambalo anaweza kabeba watoto huku nyuma 6, 8 mpaka 12. Umeelewa?
Okay.
Nimefurahi sana. Sawa, natamani niende huko kwanza na mimi nionyeshe kwamba ujuzi upo, naweza kuunda.
Neno moja labda kwa wabunifu wengine ambao wako mikoa mbalimbali, unaweza kuwashauri nini?
Wasikate tamaa, Mungu yupo. Pia jitahidini, msifiche kipaji. Yaani wasifiche kipaji chao, wasifiche kwa sababu kipaji hichi, sawa. Usifikirie mawazo ya watu kwa sababu kuna watu wanavunjana moyo. Ali nisikufiche, kuna watu wanavunjana moyo. Yaani mtu anakuvunja moyo. Yaani mpaka unahisi sasa hapa nafanya ni ujinga. Hii pikipiki kipindi naunda, sawa, nimeanza kutoka nayo mtaani, sawa. Wengi wanavunjana moyo, wengine wanasema dogo, endelea, endelea na kipaji hivyo hivyo, utatoka, kuna siku na wewe watakujua. Mwingine anasema wewe, huu ni utoto. Yupo aliyeunda ndege ikapaa, yuko wapi saizi? Wamemficha huko, wamemtupia huko. Mwingine kaunda sijui bunduki, sasa mimi tayari mawazo yani ile tamaa pia inakata tamaa. Sawa. Wengine wanakuinua kimawazo, wanakushauri haya, sawa. Nilichogundua pia, tusikate tamaa, wabunifu. Yaani mkijiona mbunifu, yani changamoto ni nyingi sana kwenye ubunifu.
Okay, sasa tunashukuru bwana, umetuelekeza, umetuonyesha ubunifu wako. Kwa kumalizia, tunaweza kutuwekea burudani au ishazima kabisa hii? Maana ulianza kutoatoa mitambo au mpaka uweke kadi.
Hapa bila kadi uwashi, hapa burudani usikii bila kadi. Kama una kipalata rudi nacho.
Bwana. Lakini hujawaza maana kwa serikali labda kuona unaharibu vitu kama hivi viparata au nini? Au ndio vile kwanza uliomba ushauri kwa mheshimiwa?
Ndio maana nikomba kwanza ushauri.
Kwa Mheshimiwa Antony Mavunde.
Hata yakiwa makubwa kidogo pa kujitetea pana kuwepo.
Papo.
Umeona sasa hapa?
Bwana, hii ni touch, eh? Imekaa kama kompyuta vile, lakini ni simu tu na mawayawaya nini uliungaunga na vifaa vingine, hamna redio.
Humu hamna redio. Ni vifaa tu na waya na hii simu jinsi nilivyoiunga na kusuka ule waya jinsi nilivyokuonesha mle ndani, imeanza kuconnect kama kawaida. Touch kama kawaida, hapa ina touch.
Kwa hiyo ukitaka unaweka na video pia.
Hapa video unaweka kama kawaida. Umeona kama hapa nimekuwekea hapa. Hii ni video hii.
Nikushauri kitu kimoja,
Unaelewa? Imekaa kama vile kompyuta, lakini hapo unashuhudia ni kama eti
Na ukitaka kumpigia mtu simu na upande wa kuwekea line vipi?
line iko unaingiza humo ndani, kuna sehemu ambapo unafumua kidogo hapa. Umeona hapa, huu ni mlango. Huu mlango huu.
na ukiona maharage yameiva basi jua
Mlango huu unaweza hapo kaingiza. Unaona hapa kuna beti lake hili. Pia unaweza kaingizia line hapa hapa inabana kwa kule juu hivi.
Okay. Okay. Bwana, kitu hicho. Bwana, ni kazi ya Ayo TV na MillardAyo.com kukusanya zile stori zote, lakini pia kutoa vijana kama hao wabunifu walioko mitaani na kuwaweka kuwatangaza kwa jamii ili waweze kuwaona. Kijana Zuberi bwana, nimetoka naye mbali kuanzia 2018 katika ubunifu wa pikipiki. Amebuni pikipiki mbili, Mpaka kuja kuonekana kwa mawaziri kuja kusaidiwa kusomeshwa chuo cha VETA. Niko hapa chuoni na kama unavyoona amebakiza miezi miwili tu ili aweze kumaliza chuo. Tutaendelea kumfuatilia juu ya ubunifu wake na tutaendelea kufuatilia vitu ambavyo anaendelea kubuni. Jina langu naitwa ALLYDREAMZ TZA, nyuma ya kamera ni Sani 255 na hii ni Ayo TV na millardayo.com.